For the public consumption. Gentleman is here.
Siku jana nilikupatia taarifa inayomhusu mrembo huyo aliyeibuka mshindi wa Miss America baada ya mfululizo wa michuano hiyo kwa siku 3 uliojumuisha warembo mbalimbali toka majimbo yote ya Marekani. Tangu mwanzo iliwekwa wazi kuwa Madison Marsh mwenye umri wa miaka 22 tu, mbali na kuibuka mshindi kama Miss America, ila ni mwanajeshi wa taifa hilo tena, akihudumu kwenye jeshi la anga. Na hata katika mashindano haya ulimbwende aliweka wazi kuwa alipata cheti cha urubani akiwa na umri wa miaka 16. Sasa kuna haya mambo machache ambayo yameweza kubainishwa kuvutia toka kwa mrembo huyu mwanajeshi na sasa Miss America. According to Sky News, cha kwanza ni msomi, ana degree ya fizikia na sasa anamalizia masomo yake masters katika chuo cha Harvard Kennedy School huko Massachusetts nchini Marekani, na alikuwa mshindani akiwakilisha jimbo la Colorado. Cha pili ni mwanaharakati ambaye amekuwa mstari wa mbele kupambana na kuwasaidia watu wanaopatwa na kansa kongosho, na hii ni baada ya mama yake kufariki kwa tatizo hilo mwaka 2018, na hili limewekwa wazi kupitia ukurasa wa Facebook wa Miss America. Cha tatu, amewahi kuhudumu kwenye masuala ya anga chini ya NASA, shirika la anga Marekani, na ni katika kipindi ambacho alikuwa akifanya masomo hayo. Tatu, licha kuwa ni mwanajeshi upande wa anga na ana cheti cha rubani kabisa, pia upande wa michezo yupo vizuri sana. Mrembo huyu ana mkanda mweusi wa mapigano ya taekwondo. Haya ndiyo mambo ya kuvutia yaliyovutia watu wengi sana kwa sasa, na mrembo huyu kuamua kutimiza kile ambacho alikitaka kukifanya kwa sasa na kuonesha wazi kuwa unaweza kufanya chochote, hata kile ambacho watu hudhani ni uzuri tu ndio unamata zaidi. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Madison Marsh alionyesha furaha yake ushindi wa kuwa Miss America, ambapo aliandika hivi: nipo hapa kuonesha kuwa mwanamke anaweza kufanya chochote. Wanawake wote niliokuwa nikishindana nao ni bora sana, wana uwezo mkubwa, wana akili, talanta na passion ambayo sijaiona. Naamini ya kuwa watakuwa viongozi katika pembe zote Marekani, iwe kwenye masuala ya utabibu, masuala ya kisiasa, biashara na mengineyo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.